Anataka naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat aondolewe mamlakani ili uchunguzi wa mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang' uweze kufanikishwa kikamilifu. Maraga anatoa wito wa kukamatwa mara moja kwa Lagat, akidai kuwa ushahidi uliopo unamuhusisha na mauaji ya Ojwang’. Aidha, anataka Wakenya wajitokeze kushinikiza haki kwa marehemu Ojwang’ kwenye maandamano yaliyopangwa siku ya Jumanne ijayo wakati wa kuadhimisha mwaka mmoja tangu maandamano ya Gen Z.
The three institutions charged with the maintenance of law and order, that's the National Police Service, the DCI, and the IPOA, have lied on oath. Consequently, the Kenyans have lost trust in, the Kenyan people have lost trust in them. This cannot be allowed to continue. Our institutions of human rights and the justice need a serious resetting and a rebuilding. To begin this resetting and rebuilding process, we demand the arrest of the DCI because he lied on oath, and the IG, as well as Mr. Lagat himself, and they be prosecuted, and those, of course, who are associated with the murder of Ojwang. To be clear, we support the efforts of the other Kenyans who have already petitioned for private prosecution. And if no action is taken, we will join them and come up even with fresh charges against them. And we demand that this be done on or before the 25th of June this year.